Na kwenye ulingo wa siasa, mtazamaji, ni kwa naibu rais William Ruto ameendelea kutetea mfumo wake wa kiuchumi katika eneo la pwani,akisema mfumo huo utaimarisha shughuli za kibiashara na kilimo katika maeneo yaliyotelekezwa. Naibu rais alikuwa katika eneo bunge la Garsen, kaunti ya Tana River, ambapo aliandaa mikutano kadhaa.
Mambo ya uchumi tulimekuwa tukipanga na kule juu, wale wanajulikana, kampuni kubwa kubwa, na inasemekana pengine siku moja ikateremka ikawafikia na huku chini. Imepangwa miaka 50 ati iteremuke ifike hapa chini, haijafika kwa miaka 50. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga na huko juu, mungojee hapa chini, hamujui itafika lini? Ama mnasema tupindue safari hii tuanze na huku chini? Muangalie viongozi vizuri, ili msichague kiongozi ambaye atawahujumu na kufanya kinyume ya mahitaji yenu ama matakwa yenu ama maslahi yenu.
Kwa hivyo sisi watu wa Tana River tukiwa wafugaji, mwenye ajenda ya wafugaji ni nani? Ruto, si ndio? Mwenye ajenda ya wafugaji ni nani? Ruto. Mwenye ajenda ya wakulima ni nani? Ruto. Mwenye mpango wa uchumi ni nani? Ruto. Hawa wengine hawa ambao wanashindana na Ruto wako na ajenda gani?
Na sisi tunasema serikali ijayo haitakuwa serikali ya wadosi na matajiri, itakuwa ni serikali ya mtu wa chini, mtu wa bodaboda, mama mboga, na lazima tukomboe Kenya. Si mnajua hivyo?